Alwiy Muhanna. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, ni fursa nyingine tena hii, hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fursa kama hii tukaweza kukumbushana mawili matatu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na uzima na afya njema mpaka tukaweza kupata nafasi kama hizi. Hatuna budi isipokuwa ni kuzitumia vyema nafasi kama hizi kukumbushana mawili matatu. Ndugu yangu katika imani, ulishawahi kujiuliza kwa nini moyo wako hauoni utamu wowote katika kuzitekeleza ibada zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Ulishawahi kujiuliza kwa nini moyo wako hauoni ladha yoyote katika kuyatekeleza maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Bali kinyume chake, moyo wako unakuwa mzito katika kutekeleza ibadati, moyo wako unakuwa mzito katika kutekeleza maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tutatumia maneno ya mwanawazuoni Yahya ibn Muadh akitueleza sababu ni nini moyo unakuwa hauoni ladha wala utamu wowote katika kutekeleza ibadati na maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Yahya ibn Muadh, saqamul jasadi bil auja'i, maradhi ya mwili huja kwa maumivu, ukahisi maumivu katika mwili wako, ukahisi mwili hauko sawa, mwili hauna nguvu, baadhi ya viungo vikawa vinakuuma kwa sababu tu ya maradhi yaliyokufikia katika mwili wako. Wasaqamul qulubi bidhunubi, lakini maradhi ya nyoyo huja kwa madhambi, watu ambao wamekithirisha katika kuyafanya matendo aliyoyakataza Allahu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoyaharamisha, ule moyo upata maradhi kwa sababu ya madhambi, kukithirisha kuyafanya matendo aliyoyakataza Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Asema fakama la yajidu aljasadu ladhata at-ta'ami inda saqamihi, kama vile ambavyo mwili hauwezi ukahisi utamu wala ladha ya chakula mtu anapokula wakati ambapo ana maradhi, fakadhalika alqalbu la yajidu halawata alibadati ma'a dhunubi, ndivyo hivyo hivyo moyo hauwezi ukapata wala ukahisi ladha na utamu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo unapokuwa una maradhi yanayotokana na mtu kukithirisha kufanya matendo aliyokataza Mwenyezi Mungu, matendo ya kumpatisha madhambi, yanamfanya moyo wake unakuwa hauwezi kuhisi wala kupata utamu katika kutekeleza ibadati na maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ya Yahya ibn Muadhi yanatufundisha kwamba ili tupate ladha na utamu katika kutekeleza ibada zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi cha swala kinapofika, basi iwe ni rahisi na uone utamu kunyanyuka kwenda kumwabudu Mola wako. Lazima tuzisafishe nyoyo zetu. Lazima tuondoshe kila aina ya matendo mabaya yanayotupatisha madhambi, madhambi ambayo yanazaa maradhi katika nyoyo zetu, zinakuwa ni ngumu, zinakuwa ni nzito katika kuyatekeleza maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na ibadati, tukawa tuoni ladha na utamu wowote katika kuyatekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibadati. Maneno haya ya Yahya ibn Muadhi nilipenda kuyatumia katika siku hii ya leo. Makumbusho yangu haya huenda yakatunufaisha tukawa wepesi katika kuzisafisha nyoyo zetu, kuondosha kila aina maradhi na uchafu zilizojaa katika nyoyo zetu, ili tuone ladha na utamu katika kutekeleza maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.